Afisa mmoja mwandamizi kutoka huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi FSB amesema mtandao wa majasusi wa Ukraine unaofanya kazi ndani ya Urusi unakabiliwa na mgogoro mkubwa, ukiathiriwa na upungufu wa fedha kutoka kwa nchi za Magharibi. Kwa mujibu wa TASS, afisa huyo alifichua kuwa mwaka 2024 FSB iliweza kuzuia mashambulizi ya kigaidi 110 na kuvunja mitandao ya kigaidi 45, sawa na kukamata zaidi ya watu 1000 waliokuwa wakihusishwa na ugaidi. Operesheni nyingi za kuzuia kulipua mabomu zimefanywa. Hivi sasa huduma za kijasusi za Ukraine zinakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na upungufu wa mawakala waliopata mafunzo na kushuka kwa msaada wa kifedha kutoka kwa washirika wa Magharibi, alisema afisa huyo. Aidha, alieleza kuwa hali hii imepunguza uwezo wa mtandao wa kijasusi wa Ukraine kufanya kazi ndani ya Urusi. Waandishi wa habari wanne wa kituo cha Al Jazeera na msaidizi wao wameuawa katika shambulio la anga la Israel karibu na hospitali ya Shifa mashariki mwa jiji la Gaza. Miongoni mwa waliouawa ni mwandishi mashuhuri Anas Al-Sharif ambaye Al Jazeera imemtaja kama mmoja wa waandishi jasiri zaidi wa Gaza. Kwa mujibu wa maafisa wa Gaza, shambulio hilo pia liliua raia wengine wawili. Waandishi wengine waliopoteza maisha ni Mohamed Qreiqeh, Ibrahim Zaher na Mohamed Noufal. Jeshi la Israel limedai kuwa Al-Sharif alikuwa kiongozi wa seli ya Hamas na alihusika katika mashambulizi ya roketi dhidi ya raia wa Israel na wanajeshi wa IDF, likinukuu kile walichokiita ushahidi wa kijasusi. Hata hivyo, Al Jazeera imepinga vikali madai hayo ikisema ni jaribio la kukandamiza sauti za Gaza. Shirika la ulinzi wa waandishi wa habari CPJ na mtaalamu maalum wa Umoja wa Mataifa Irene Khan wamesema hakuna ushahidi uliohakikishwa unaoonyesha Al-Sharif alikuwa na uhusiano na Hamas. CPJ imelaani vikali kile walichokiita mfumo wa Israel wa kuwaita waandishi magaidi bila ushahidi wa kuaminika. Al-Sharif mwenye umri wa miaka 28 alikuwa na wafuasi zaidi ya 500,000 kwenye mtandao wa X na alichapisha ujumbe dakika chache kabla ya kifo chake akieleza kuhusu mashambulizi makali ya anga yaliyodumu zaidi ya saa 2 mjini Gaza. Serikali ya Hamas huko Gaza imesema mauaji hayo yanaashiria huenda Israel inaanza operesheni mpya za kijeshi mjini Gaza, wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza nia ya kuanzisha shambulio jipya dhidi ya ngome za Hamas. Kwa mujibu wa ofisi ya habari ya serikali ya Gaza, waandishi wa habari 237 wameuawa tangu kuanza kwa vita tarehe 7 Oktoba 2023. CPJ inakadiria idadi hiyo kuwa angalau 186. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza kuwa anatarajia kukamilisha kwa haraka operesheni mpya ya kijeshi dhidi ya Gaza City, akisema haina budi kufanyika ili kumshinda Hamas na kuachia huru mateka kutoka Israel. Tangazo hili limekuja siku chache baada ya Baraza la Usalama la Israel kuidhinisha mpango unaokosolewa vikali wa kuchukua udhibiti wa Gaza City, eneo lenye idadi kubwa ya watu katika ukanda wa Gaza. Mashuhuda walisema mashambulizi ya anga ya Israel yaliongezeka Jumapili usiku, yakipiga maeneo ya Sabra na karibu na hospitali ya Shifa. Kulingana na maafisa wa afya, watu angalau watano waliuawa katika duka la sandwich na wengine saba, wakiwemo waandishi watano wa Al Jazeera, waliuawa baada ya kombora kulipua hema lililotumiwa na wanahabari. Jeshi la Israel lilidai kuwa mmoja wa waandishi hao, Anas Al-Sharif, alikuwa kiongozi wa seli ya Hamas akijifanya mwandishi wa habari, madai ambayo Umoja wa Mataifa na makundi ya kutetea uhuru wa vyombo vya habari yamepinga kutokana na kukosa ushahidi. Netanyahu alisema lengo la operesheni hiyo ni kuondoa ngome mbili zilizobaki za Hamas na kuanzisha eneo la usalama karibu na mipaka ya Israel bila kulenga kuliteka eneo lote la Gaza. Hata hivyo, viongozi wa kijeshi wa Israel wameonya kuwa hatua hiyo inaweza kuhatarisha maisha ya mateka walioko Gaza na kusababisha mapigano ya muda mrefu ya msituni. Wawakilishi wa Ulaya katika Umoja wa Mataifa walionya kuwa njaa inazidi kuenea Gaza na kuongeza operesheni ya kijeshi kutazidisha mateso ya raia. Walisema hili ni janga la kutengenezwa na mwanadamu na kutaka msaada wa dharura kuingizwa haraka. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, watu 217 wakiwemo watoto 100 wamefariki kutokana na utapiamlo na njaa tangu kuanza kwa vita mnamo tarehe 7 Oktoba 2023. Mashirika ya misaada yanasema vikwazo vya Israel kwenye usambazaji wa chakula vinachangia hali hiyo, madai ambayo Israel inakanusha ikilaumu Hamas. Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 61,000 wameuawa Gaza tangu mwanzo wa vita, huku mateka 50 wakibaki mikononi mwa Hamas, 20 kati yao wakiwa bado wapo hai. Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese ametangaza kuwa Australia itatambua rasmi taifa la Palestina katika mkutano wa 80 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi Septemba, ikiwa ni hatua ya kuunga mkono juhudi za kufanikisha suluhu ya mataifa mawili na kumaliza vita vya Gaza. Albanese alisema uamuzi huo umewekwa masharti, ukiwemo dhamana kutoka kwa mamlaka ya Palestina kwamba kundi la Hamas halitahusishwa katika serikali ya taifa jipya. Suluhu ya mataifa mawili ndiyo tumaini bora la ubinadamu, kuvunja mzunguko wa ghasia na kumaliza mateso na njaa huko Gaza, alisema. Australia wiki iliyopita ilikosoa mpango wa Israel wa kuchukua udhibiti wa kijeshi wa Gaza, na Albanese alisema hatua ya kutambua Palestina imesukumwa zaidi na kutojali kwa Netanyahu kwa wito wa jumuiya ya kimataifa na kushindwa kutimiza wajibu wa kisheria na kimaadili. Waziri wa mambo ya nje Penny Wong alisema tayari amemjumlisha waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kuhusu uamuzi huo. Uamuzi wa Australia unafuata hatua kama hizo zilizotangazwa na Ufaransa, Uingereza na Kanada.
Balozi wa Israel nchini Australia, Amir Maimon, amekosoa tangazo hilo akisema linaathiri usalama wa Israel na mazungumzo ya kuachiliwa mateka. Wachambuzi wanasema hatua ya Australia inaweza kuwezesha kutoa msaada wa moja kwa moja na kushiriki katika mikataba ya kisheria na Palestina. Waziri wa mambo ya nje wa Palestina, Varsen Aghabekian, aliuita uamuzi huo fursa inayotoa matumaini kwa Palestina, ingawa alisisitiza kuwa kusitisha mapigano ndilo kipaumbele cha kwanza. Hali ya kibinadamu Gaza inazidi kuwa mbaya tangu vita vilipoanza tarehe 7 Oktoba 2023, ambapo Israeli ilianzisha mashambulizi baada ya wapiganaji wa Hamasi kuua watu 1200 na kuwateka mateka 251. Kwa mujibu wa maafisa wa afya Gaza, zaidi ya watu 60,000 wameuawa na miji mingi kubomolewa. Mashirika ya misaada yanasema njaa imesambaa kutokana na vikwazo vya Israel kuingiza misaada, madai ambayo Israel inakanusha.